Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti naye ametangaza kuwa yupo tayari kukaa na wawakilishi wadi ili kutafuta suluhisho la mvutano unaohusu bajeti ya kaunti ya mwaka wa fedha 2026-2027. Mvutano huo umechelewesha kupitishwa kwa bajeti na hivyo basi kuathiri utoaji wa huduma muhimu kwa wakazi wa kaunti ya Machakos. Akizungumza siku moja baada ya bunge la kaunti kuidhinisha matumizi ya asilimia 50 ya bajeti ya kaunti, Wavinya alisema kucheleweshwa kwa mchakato wa bajeti kumwathiri wananchi wasio na hatia, huku gavana huyo akizikosoa kamati ya bajeti na kamati ya masuala ya bunge akidai zinatumiwa na watu wenye maslahi ya kisiasa kutoka nje kuzuia ajenda ya serikali yake ya kuwezesha wananchi wa kaunti ya Machakos.
And I am telling the county assembly, you are elected by the people of Machakos. And not all their county assembly members are bad. The problem is with, by the way, the biggest problem we have is those members who are in the budget committee and also in the opposition, the UDA allied, to weaponize the budget process against the very citizens who elected you is not merely an abdication of legislative duty, but it is also reckless betrayal of public trust. The total amount of pending bills, stroke accounts payable as at 30th June 2026 was 4.6 billion. 4.6 billion. This including 1.6 billion in staff salaries for April, May, and June.